Kutokea Tripoli Libya, mnasema hoteli za kombe la shirikisho zina nini? Hapana, hapa ni kwenye hotel ya Corinthia. Wapo tayari Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, wamefikia hapa tayari kuelekea kwenye mchezo wa hivi leo, mchezo ambao masaa machache yamesalia. Kwetu Tanzania itakuwa majira ya saa 2 za usiku, lakini hapa Libya ni saa 1 za usiku, mchezo baina yao na kikosi cha Al Ahly Tripoli. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Kwa niaba ya wote Ayoma TV, leo hii tuko hapa kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuelekea kwenye mchezo wa hivi leo. Lunyasi anaianza karata yake ya kwanza kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ni muda mrefu tangu Simba amecheza michezo ya kombe la shirikisho. Mara ya mwisho ni msimu wa mwaka 2021-22 walipotolewa katika hatua ya robo fainali kwa mikwaju ya penati pale nchini Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates. Sasa ni mwaka mwingine, msimu mwingine, vita nyingine, Lunyasi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hii wanaita wenyewe kitaalam second preliminary round. Kwa hapa Libya wanakwenda kukutana dhidi ya Al Ahly Tripoli, moja na miongoni mwa timu zenye uwekezaji mkubwa hapa Tripoli. Ukiachilia na hivyo kwamba fahamu hapa ipo timu inaitwa Etihad ambao wenyewe ndio wapinzani wa karibu na Al Ahly Tripoli. Kama ingekuwa Tanzania tungesema basi ni kati ya Simba na Yanga. Kuelekea kwenye mchezo huo tayari maandalizi yako vizuri na tayari kikosi kimekwisha kufanya mazoezi yake ya mwisho hapo jana, na mwalimu anasema wako tayari kwa mpambano. Tafahamu kwamba Lunyasi wanaelekea kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu kwenye michezo kadhaa waliocheza ya ligi ya Tanzania kwa maana NBC Premier League, wakishinda magoli 3 kwenye mchezo wa awali dhidi ya Tabora United, baadaye magoli 4 dhidi ya Fountain Gate na kupata alama 7 kwenye michezo miwili. Baadaye michezo ya kirafiki walicheza dhidi ya timu kutokea kule nchini Sudan kwa maana Al Hilal, lakini pia baadaye JKT Tanzania. Mnyama sasa yuko tayari kwa mpambano. Taifa zima, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usiku wa leo macho yao yatakuwa Tripoli Libya, pale ambapo kikosi cha mwalimu Fadlu Davids kitakuwa vitani dhidi ya Al Hilal, Al Ahly Tripoli. Mambo yatakuwaje ni jambo ambalo tunasubiri, lakini unafahamu Watanzania, wana Simba wote dua zao ni kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko tayari kukupa taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuanzia sasa ninavyozungumza nawe mpaka pale ambapo dakika 90 za mchezo wa leo zitakapokwenda kutamatika. Lakini dua zote ni kwa Lunyasi. Karibu sana, naendelea kutufuatilia.